Jibu.
Jibu.
Jibu kwa mashaka. Karibu mpenzi mtazamaji pote ulipo kwenye kipindi chetu, kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Ni kipindi kinachoeleza sana juu ya kuweza kukabiliana na mashaka na maswali tulizo nazo kila wakati. Tumekuwa tukiangalia pia na kuangazia kujibu maswali, na hivi leo tutakuwa tunaangazia sana juu ya imani. Na kabla ya hapo, ningependa kuwafahamisheni wale ambao tunashirikiana kwenye kipindi hiki. Mkono wangu kule wa kushoto kabisa ni ndugu kutoka sehemu za
Chepareria.
Chepareria. Ya ndugu Emuria, karibu kwenye studio.
Asante.
Pia tunaye kijana wetu, kijana Yohabu wa Kennedy. Karibu.
Asante sana mwalimu.
Asante. Nami ni Julius Kimeli To. Karibu kwenye kipindi hiki. Tunaangazia leo sana juu ya imani. Imani, kwa sababu kila mtu huzungumza kila wakati kwamba imani yangu, bora imani, usijali jinsi ninavyokaa, usijali ninavyofanya ibada yangu, lakini bora nini?
Imani.
Imani. Leo tutaangazia sana imani bora. Mwalimu, imani hii tunayozungumzia kila wakati pamoja na mwanafunzi, imani, kila mtu anasema pasipo imani, na bora imani yangu.
Imani. Aha. Bora imani ya.
Ni imani yangu na roho yangu. Kanisa yangu ni imani yangu. Mwalimu, imani ni nini?
Asante sana mwalimu.
Naam.
Imani,
Naam.
Biblia inazungumzia imani ni baadhi ya maombi ambayo nataka tuweze kufanya sasa hivi ndio tuanze kujifunza vizuri sana. Kwa hivyo inabidi tuweze kuomba, maana hiyo ni msingi ya imani yetu.
Naam, tuongoze kwa maombi. Naam. Aya.
Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, mwenye enzi, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana wetu na Mwokozi wetu. Wewe unaokoa hata na wale ambao hawakustahili. Tunakushukuru, na zaidi ya yote utupe ufahamu juu ya neno hili imani, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Amina.
Imani.
Naam.
Ndani ya Biblia Mungu anatufundisha ya kwamba chanzo cha imani ni kuwa na hakika, ni bayana.
Aha.
Imani ni hakika ya mambo.
Yaani unakuwa na hakika
Aha.
Ehe.
ya mambo unayotarajia, ni bayana ya mambo usiyoyaona.
Aha.
Kwa hivyo imani, hivyo kitabu cha Waebrania ndio inaeleza namna hiyo.
Aya.
Hebu unisaidie kitabu cha Waebrania 11:1.
11:1.
Ndio inaeleza hayo maneno ili mtazamaji naye pia haweze kupata faida.
Mwalimu, naam, apate kuona na kuweza kuelewa maana ya imani.
Yeah.
Kuna imani mtu anaweza kuwa na imani kwamba ninatarajia kitu fulani. Kwa hivyo aamini ya kwamba ameshaiona.
Lakini anatarajia.
Anatarajia. Ni kitu ambacho hana hakika nacho na kitu ambacho yeye hajakiona.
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 Hebu mwanafunzi asome.
Hebu soma.
Waebrania 11:1 Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ndio. Number 1. Unakuwa na hakika kwa mambo ambayo unatarajia.
Unatarajia.
Ni nini unatarajia? Tutakuja kuangalia ni nini wewe unatarajia katika maisha. Maana duniani mote kuna kitu ambayo mtu anatarajia. Number 2.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Wa imani.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Asante sana. Biblia imeeleza kwamba imani ni kuwa na hakika kwa mambo ambaye unatarajia.
Unatarajia.
Mpenzi mtazamaji, ni nini wewe unatarajia? Inaweza kuwa wewe ni mgonjwa, uko kwa ward, uko nyumbani, umehangaika. Unatarajia nini? Unatarajia kufa ama unatarajia kupona?
Kupona. Mambo ni mawili.
Mambo ni mawili. Kile ambacho unatarajia hiyo ndio itakutendekea.
Naam.
Na hapa tunajaribu kuangalia sana imani ya kweli. Na kando na imani ya kweli, kuna nyingine pia ambayo inaandama hiyo hapa nyuma nyuma.
Lakini hebu tuangazie sana imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo unatarajia.
Yeah.
Ni bayana. Bayana maana yake wazi.
Ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Yeah.
Kwa hivyo hata tunapotazamia mbingu ni kwa imani ya kwamba ipo na tunatarajia iweze kuja hata kama hatujaona.
Ah. Aha.
Yani
Na
Eh.
marejeo ya Yesu.
marejeo yake.
Naam.
Yeah.
Na pia ni bayana ya mambo ya uumbaji hata kama hatukuwepo.
Naam. Aha.
Lakini tuweze kuona ushahidi baadaye ya kwamba kuna miti.
Mhm.
Ninaona wewe ndugu yangu, dada yangu, na pia ndugu yangu hapa Yoabu.
Ah, aha.
Kila mtu unapomuona unajua kwamba ni Mungu aliumba. Hukuona Mungu akiumba, lakini ni imani.
Na.
Na tunaamini
Tunaamini ya kwamba Mungu
Aha.
Mungu aliumba.
aliumba.
Aha.
Tunaamini ya kwamba Mungu alituumba.
Hauhitaji kuona.
Ni imani.
Ni imani. Hapa ndipo tatizo na wanasayansi. Wanasayansi wangependa kuweza kuona kitu na kuweza kuwa na hakiki ya kwamba aliona ama anaweza kuthibitisha.
Mhm.
Lakini imani katika Mkristo haihitaji wewe kwenda kutafuta.
Haihitaji kuona.
Aha.
Wewe una imani ya kwamba una bayana, una wazi ya kwamba ilitendeka.
Aha. Naam.
Asante mwalimu. Naam.
Naam, pengine mwalimu, basi pale pale kabla hatujabandukia pale, pengine niulize, je, mtu ataipataje imani sasa? Ningependa kujua mtu anaipataje imani, jinsi ambavyo mmefafanua imani. Sasa mtu ataipataje imani sasa?
Aha. Kwa hivyo kama ndugu Yoab pia anauliza swali, nitapataje imani hii? Na ni imani kwa Yesu. Kwa sababu imani, kuna mtu anaamini ng'ombe na anaomba huyo ng'ombe na anaona kana kwamba mambo yake yanaenda sawa sawa.
Na iko sawa.
Hakika.
Lakini atapataje imani ya kweli? Mwalimu, imani ya kweli itapatikana katika kitabu cha Warumi 10.
17. Asante.
Basi tuweze kusoma ili tuweze kuangalia mwalimu, ili uangazie tutapataje imani. Mtazamaji, hebu sikiliza vizuri sana. Imani haiji kwa kuangalia vitu. Imani haiji kwa kuweza kubahatisha kwamba kwa sababu niliona ndugu Emery akifanya sasa naamini.
Naamini.
Imani inakuja kwa nini?
Hiyo imani yetu haiji namna hiyo.
Haiji namna hiyo.
10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Aha.
Mm.
Kumbe imani chanzo chake ni kusikia. Na si kusikia chochote, neno la nani?
Mm. La
La
La Kristo.
Mkristo.
Kristo.
Yeah.
Kwa hivyo imani inajengwa kwa misingi ya neno la Mungu.
Aha. Eh. Aha.
Uisikie imani. Na kisha kusikia imani unasema kwamba nimekubali ya kwamba kweli Kristo alinifia, si kumuona, lakini kwa imani alifanya nini?
Aha. Ehe. Mhm.
Alinifia.
Alinifia.
Alimani. Hatuhitaji sayansi kwa hili, na hauhitaji kutafuta fedha kwenda kutafuta imani. Ni mahali ulipo upate kuamini. Jambo gani utaniongeza mwalimu?
Jambo ambalo napaswa kuongeza pale, jambo la kwanza ambalo tumekuja kuelewa ni kwamba imani huja kwa kusikia.
Mhm. Aha. Mhm.
Na hii imani ya kweli inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Naam.
Aha.
Na imani nyingine pia inakuja kwa kusikia ya kwamba kulikuwa na mchawi mahali fulani, kulikuwa sijui na nini fulani mahali fulani.
Naam.
Hiyo pia inakuwa ni imani nyingine imekuja kwa kufanya namna gani?
Kwa kusikia.
Kwa kusikia. Kwa hivyo karibu kila imani inajengwa kwa kufanya namna gani?
Aha.
Kwa kusikia.
Kwa kusikia.
Aha.
Lakini ile ya Kristo, imani ya kweli inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Naam. Neno la Kristo.
Unaona sasa?
Naam.
Mtu yule ambaye anamwendea huyu Mungu anapaswa aweze kuwa na imani. Kitabu ni cha Waibrania 11 mstari wake ni wa 6.
Wa 6.
Biblia inasemaje?
Basi mstari wa 6.
11:6 Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Inasema
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina. Biblia inasema ya kwamba mtu anayemwendea Mungu haitampendeza Mungu kama hana imani.
Naam.
Ukimwendea Mungu bila imani huwezi kupendeza yeye.
Naam.
Inampendeza Mungu wakati ambapo wewe unamwendea yeye kwa imani na unaamini ya kwamba Mungu yupo na anawapa wale wanaomtafuta yeye thawabu kile ambacho wameomba.
Yuko. Kwa sababu
Yeah.
Kwa hivyo unapoenda kwa Mungu uwe na hakika ya kupata kitu ambacho unahitaji kwa Mungu.
Yeah.
Aha.
Ukiwa na imani uwe ni kana kwamba umeona Mungu, ni bayana, ni wazi ya kwamba Mungu yupo.
Yeah.
Lakini ukienda kana kwamba Mungu hayupo ukiwa na shaka, basi si imani.
Yeah, kabisa.
Hutampendeza Mungu.
Huwezi mpendeza.
Naam.
Hakika pale mwalimu nimeweza kuelewa sasa. Hapo umeweza kunifikisha karibu na ukweli kabisa. Na nimeweza kuelewa ya kwamba imani katika jambo hilo, imani jinsi ambavyo inaweza kupokelezwa.
Naam. Naam.
Lakini pengine niulize, katika hali hiyo kuna uwezekano kuweza kuwa na imani ya uongo na imani ya kweli?
Aha.
Kuna uwezekano, manake katika hali inanichanganya sana.
Naam.
Pengine kuna imani hizi ambazo mmesema kama kila mtu ana imani yake.
Naam.
Kuna uwezekano kuwa na imani ya kweli na imani ya uongo. Pengine mwalimu.
Ya, utasikia mtu anasema imani yangu.
Aha.
Kwa hivyo tayari kwanza ni imani yako.
Yeah.
Yako na imani yake.
Naam. Na unajua imani yako na mawazo yako haitakusaidia.
Aha.
Maanake Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu
Kuliko vitu vyote.
Aha.
kuliko vitu vyote.
Tena una ugonjwa wa kufisha.
Wa kufisha. Yaani kufisha maanake naua. Nina jambo la kuweza kuua. Kwa hivyo imani yako kwanza ni hatari. Inaweza kukuangamiza wakati wote. Halafu kuna mtu ana imani juu ya vitu vingine.
Aha.
Kuna mtu anaamini ya kwamba nisipoenda kwa mchawi sitaweza kupata nini? Mahitaji yangu. Sitapata kinga. Nisipokula nyama ya nguruwe sitapata kinga. Kwa hivyo hizo imani tena umejenga katika ni imani, lakini katika misingi ya vitu vingine.
Aha. Mm.
Lakini imani ambayo tunaangazia yenye tumaini ya sasa na baadaye ni imani kwa Mungu.
Mm.
Hilo ndilo imani ya kweli.
Aha.
Na hiyo inapatikana kwa
Amen. Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Yesu Kristo. Yes, mwalimu.
Aha.
Asante sana. Swali ambalo ameliuliza ni kwamba je, kuna imani ya kweli na uongo?
Mhm. Mhm.
Ama sivyo?
Ndivyo.
Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Hivyo ndio umeuliza.
Naam.
Kuna uwezekano kuwa na imani ya kweli na imani ya uongo.
Aha.
Ehe.
Kwa kweli hivi vitu vimeandamana viwili viwili tangu kama ni ibada, ni ibada ya kweli, ni ibada ya uongo.
Mm. Mhm. Na imani ya Aha.
Kama kuna ukweli, kuna ukweli pia na kuna uongo.
Mhm.
Na kama kuna uzima, kuna uzima pia na kuna mauti. So hivi vitu ni viwili.
Mhm. Mm.
Kuna shaitani na kuna Kristo.
Mhm.
Duniani kuna njia panda na kuna njia hiyo nyingine nyembamba.
Nyembamba.
Mhm.
Mungu amezungumzia namna hiyo.
Aha.
Kwa hivyo tunapozungumzia pia imani, kuna imani ya kweli na kuna imani ya uongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano, imani ya kweli.
Mhm.
Yesu anasema ya kwamba katika kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake na wa kwanza.
Mhm.
Anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Mungu.
Mhm.
niaminini na mimi.
Mhm.
Yaani msiwe na fadhaa ama msiwe na wasiwasi ama na shaka
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
juu ya Mungu.
Mhm.
Mnamwamini Mungu,
Mhm.
Mhm.
mnamwamini na Yesu.
Mhm.
Aha.
Nyumbani mwa Baba yake mna makao mengi,
Aha.
Mhm.
Ah.
na kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali, nikimaliza nitakuja tena
Niliwaambia. Mhm.
Mhm.
ili niwakaribishe kwangu. Hiyo ndio imani ya kweli.
Amen.
Na imani ya uongo inaenda kinyume cha hiyo.
Aha. Aha.
Wakati ambapo Yesu anasema ya kwamba nitakuja kuwachukua kwenda mbinguni mahali ambapo kuna makao, imani ya uongo inasema ya kwamba hakuna kwenda mbinguni.
Mhm. Aha.
Umeona hiyo sasa?
Aha.
Imani ya uongo inasema hakuna kufanya namna gani?
Hakuna kwenda mbinguni.
Hakuna kwenda mbinguni.
Naam.
Ehe, lakini
Kama imani ya kweli inafundisha juu ya ubatizo wa maji mengi,
Mhm.
mhm.
imani ya uongo inafundisha kinyume cha ubatizo wa maji mengi.
Aha.
Unaona sasa hiyo?
Naam.
Aha.
Kama imani ya kweli inafundisha juu ya ulaji wa Pasaka, imani ya uongo
Mhm.
Aha.
inasema ya kwamba hakuna kukula Pasaka.
Mhm.
Aha.
Sasa huyo inakuwa ni kwamba bora imani.
Eh.
Mhm.
Na kweli ukisema ya kwamba bora imani, inashangaza kwa sababu gani?
Mhm.
Mm.
Shaitani pia ana nini?
Ana imani.
Ana imani.
Mhm.
Shaitani anaamini mpaka anafanya namna gani?
Mhm. Ndio anatetemeka.
Anatetemeka. Yakobo anashuhudia.
Aha.
Naam. Anasema kwamba wewe amini Mungu ni mmoja.
Anasema ya kwamba wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, na shetani pia anafanya namna gani?
Ehe. Naam. Pia anasema anaamini na
Anaamini na
Ah.
kutetemeka.
kutetemeka.
Naam.
Ah.
Unaona Yakobo vile anaandika. Kwa hivyo kuna imani ya shetani na kuna imani ya Mungu.
Mhm. Aha. Hivyo inaonekana hii imani ya shetani inaonekana kupinga ile imani ya Mungu.
Naam.
Inapinga, inaenda kinyume, inaenda
Inaenda kinyume.
Aha.
kinyume, inabishana.
Lakini hata hivyo inaweza kuchanganya, anaweza kuweka kana kwamba ni kweli kidogo na pia ni uongo.
Eh. Eh. Mm.
So nasikia anasema naamini Mungu ni mmoja, lakini
Yeah.
Eh.
atatetemeka.
Ah.
Kwa hivyo wewe unaamini pia Mungu ni mmoja.
Yeah.
Eh.
Lakini una hakika ya kwamba Mungu ni ngapi? Ni mmoja.
Ni mmoja.
Ni mmoja.
Eh.
Lakini anasema Mungu ni mmoja lakini atatetemeka. Na kuna miungu mingine watu wanafanya nini?
Wanaabudu.
Wanaabudu.
Aha.
Mwalimu wangu,
Naam.
Eh.
kuna imani ambayo wachawi wako nayo.
Aha.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mchawi ana imani yake hiyo.
Mhm.
Anaamini kabisa. Ukifika kwake kuna vile anakufanya.
Mhm.
Anakuambia shika hii, utatembea, ukifika mahali utafanya namna hii,
Eh.
Mhm.
ndio uepuke nini? Majaribu.
Na wewe unajenga kwa hizo imani
Aha.
Na wewe unajenga
yake, kwa maneno yake.
Kwa hivyo eh.
imani yako katika imani hiyo.
Mhm.
So kuna imani kama hizo.
Mm.
Ninamshangaa yule mpenzi mtazamaji ambaye huwa anasema ya kwamba bora imani.
Mhm. Aha.
Yaani ni kana kwamba yeye bora imani atakayokutana naye kwa wakati huo.
Mhm.
Mhm.
Maana akisema namna hiyo inakuwa namna hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kwamba tunafundisha ni imani bora.
Mhm.
Mhm.
Na imani bora ni ile ya Kristo.
Amen.
Sasa tuangalie imani ya Kristo
Ndio. Naam. Ya Kristo.
Aha.
inakuwaje.
Ndio.
Mhm.
Katika kitabu ni cha Ufunuo
Ehe.
Ni 12.
14:12.
Mhm.
Imani ya Kristo.
Mhm.
Yeah.
14:12 Ufunuo, Biblia inasema.
Inasema
Biblia kumradi kidogo 12
ya
12.
inasema, asante sana.
14:12, kitabu ni cha Ufunuo. Asante.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ipo penye subira. Mhm.
Asante. Hiyo ndio imani ya kweli.
Mpenzi mtazamaji, Biblia inasema ya kwamba imani ya kweli ni wakati ambapo tunazishika amri za Mungu na huku tukiwa na subira na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Yesu Kristo.
Maana hiyo inajumuishwa katika imani ya kweli.
Naam.
Uwezi ukamwamini Yesu na kutenga na amri. Uwezi ukaamini amri na kumtenga Yesu. Inakuwa kwamba ni imani bandia ambaye haina kweli ndani yake, haina msingi.
Haina msingi, haina msingi kabisa.
Asante.
Asante mwalimu. Ningependa kuweza kuangalia hivi kabla hajauliza swali lingine ni kwamba tungependa kuangazia mtu mmoja ndani ya Biblia ambaye alikuwa na imani kwenye kitabu cha Mathayo 8.
Yeah.
Mathayo 8, hapa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu. Na alipofika pale kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuelewa, uwezo wa imani. Uwezo wa imani wa neno la Mungu. Neno la Mungu na imani kwamba yanaweza kuambatana kwa pamoja. Mstari wa 8 anasema nini?
8:8.
Mathayo 8:8.
8:8 nasema kwamba yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Nataka tumalizie 10 kwa haraka. Kwa hivyo tajiri huyu akida alikuwa na mtu ambaye ni mgonjwa na akakimbia kwa Yesu. Akamwambia mtumishi wangu, mtumwa wangu ni mgonjwa. Endelea mpaka 10.
Basi 9 inasema kwamba kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya.
Ndio.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kama yeyote katika Israeli.
Namna hii.
Kwa hivyo mstari wa 13 tumalizie, alafu tuweze kufanua kwa sababu ya muda tuweze kufanua.
13 inasema kwamba naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Alipomwambia kwamba mtumishi wangu ni mgonjwa, akamwambia enenda atapona. Na alipopona Yesu akasema sijapata kuona imani wa namna hii wapi? Israeli. Kwa hivyo imani, akaweza kutangaza kwamba imani huja kwa neno la Mungu. Alisema sema neno tu. Kwa hivyo imani ni kuwa na hakika na neno la Mungu na kuruhusu ifanye jinsi inavyosema. Mtazamaji wangu, ruhusu imani, neno la Mungu liweze kuongoza. Tunaenda pumzikoni, tarejea tena pale pale ili tupate kuendelea na kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki baada ya pumziko fupi. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tumekuwa tukizungumzia juu ya imani. Kipindi hiki cha Jibu kwa Mashaka kimekuwa tukiangazia sana juu ya imani, kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo natarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na tumeona ya kwamba imani inajengwa kupitia neno la Mungu. Kwa hivyo kwa kusikia neno la Mungu unajenga imani. Na tumeona mfano wa mtu mmoja hapa Akida, ambaye alikuwa na mtumwa wake aliyekuwa mgonjwa. Akaenda kwa Yesu akamwambia mponye. Yesu akamwambia nenda, nitakuja. Lakini akamwambia mimi pia niko na watu walio chini yangu, nikimwambia huyu enda na kisha naenda. Yesu akasema sijapata kuona imani kubwa kama hii. Na akamwambia nenda kwako nyumbani na ifanyike jinsi unavyohitaji. Na kweli alipofika nyumbani alipata yule mtu amepona. Tukaona imani iliyo kubwa kwamba ukiamini neno la Mungu. Yesu akamwambia tu Yesu, sema neno na itakuwa vile unavyosema. Imani ni kuamini neno la Mungu na kuruhusu neno hilo lifanye jinsi linavyosema. Mtazamaji, hapo ndio tumefika. Na mwalimu, tungependa kuweza kuendelea katika sehemu hiyo.
Asante. Asante.
Kwa hivyo tumeona kwamba imani ni kuweza kuwa na hakika na mambo ambayo natarajia.
Ndio.
Na pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Kabisa.
Na manabii wengine wote tumegundua ya kwamba kuanzia Ibrahimu walikuwa wanaitwa baba wa imani. Nuhu kwa imani akajenga safina.
Ndio hiyo.
Musa kwa imani akaona ya kwamba si vyema kukaa katika Misri, akakimbilia nchi ile na kuweza kuja kuokoa wana wa Israeli.
Ndio.
Na kwa imani kila mmoja tunaona kwamba ni imani. Rahab kwa imani, yote ni imani.
Yeah.
Kwa hivyo pasipo imani kwa Mungu na Yesu hakuna tumaini.
Aha.
Kabisa.
Naam.
Na pengine mwalimu, basi niulize pale juu katika sehemu ile ya kwanza mmeweza kunitofautishia kati ya imani ya uongo na ile imani ya kweli. Na imani ya uongo inaonekana ya kwamba kubishana ile imani ya kweli. Na pengine sasa niwaulize, sasa unapokuwa Mkristo, unapoingia ndani ya Yesu Kristo, basi sasa wewe kama Mkristo unapokuwa na imani hii, imani hii inakuwa na manufaa yepi kwako wewe Mkristo?
Naam.
Hebu pengine umeweza kunielezea manufaa yepi ya imani katika Mkristo, eh? Mkristo anapokuwa na imani.
Unapokuwa na imani unakuwa na faida gani?
Na inapokuwa na imani, unapata manufaa na faida gani?
Aha.
Aha.
Mwalimu, faida gani unapata hapo kwa imani?
Okay, asante sana.
Naam.
Mpenzi mtazamaji unayependwa na Mungu. Imani ambaye tunazungumzia si kuamini bao na si kuamini kanisa. Kile ambacho tunazungumzia katika imani ni juu ya Yesu. Yaani Biblia nzima kuanzia mwanzo na mpaka Ufunuo unazungumzia Yesu.
Naam.
Ya kwamba tuweze kumwamini yeye ndio tuweze kuokolewa. Yeye ndiye amezungumziwa kama neno. Anaposema ya kwamba tuamini neno, anamaanisha tuamini Yesu. Anaposema ya kwamba tujenge imani yetu juu ya mwamba, anamaanisha ya kwamba tujenge imani yetu juu ya Yesu. Hivyo ndio Biblia inafundisha. Kwa hivyo faida ambaye tunapata katika imani hii, hebu unisaidie katika kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni wa 5, mstari wake ni wa 10 na 11. Biblia inasema namna gani?
Waraka wa kwanza.
Faida tunayopata kwa kumwamini.
Naam.
Yeah.
Waraka wa kwanza wa Yohana 10. Samahani, pengine uweke sijakupata vyema. Waraka wa kwanza
Waraka wa kwanza wa
Kwanza
Yohana
Yohana
5.
5.
5 mstari wake ni wa 10 na 11.
Aha. Hapo hapo. Basi 10:11 nasema kwamba yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Inasema
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameshuhudia mwanawe.
Endelea.
Na huu ndiyo ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Endelea.
12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
12 ya. Asante. Biblia inasema, imezungumzia imani. Aaminie mwana anakuwa na ushuhuda. Aaminie mwana anakuwa na uzima. Aaminie mwana amemfanya Mungu kuwa mkweli.
Aha.
Umeona sasa?
Kwa sababu amemshuhudia.
Amemshuhudia kwamba ni ukweli.
Naam.
Unaona sasa?
Naam.
Tunapomwamini huyu mwana tunakuwa na uzima. Kuna watu wana imani tofauti tofauti mpaka wamemdelete Yesu katika imani yao, ya kwamba si lazima tuweze kumfuata nani? Yesu.
Kumfuata Yesu.
Ama Yesu alikuwa ni kwa wana wa Israeli. Wanampaka wanasema ya kwamba ni kwa wana wa Israeli. Sasa inakuwa kwamba wanamchukua mwingine na kumweka mbele ili aweze kuwa ni kigezo ya kutoamini nani? Huyu Yesu.
Aha.
Lakini Biblia inasema ya kwamba unapomwamini huyu mwana ndipo unakuwa na nini? Na uzima wa milele.
Uzima milele.
Aha.
Kwa hivyo faida tunayopata kwa kumwamini ni uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Hiyo imani yetu inajengwa hapo.
Naam.
Yeah.
Na pia katika imani tumeona kama yule mtu aliyekuwa mgonjwa kupitia imani ya Bwana wake na akaweza kupona kwa sababu aliamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya. Kwa hivyo pia katika imani tunapata uponyaji.
Yeah.
Katika imani kitu ambacho kinaonekana ni kigumu tunaona kama ushindi umepatikana.
Inakuwa rahisi.
Inakupa kitu inaitwa tumaini.
Yeah.
Na mwandishi mmoja anasema ya kwamba, napenda sana kusoma, anasema ya kwamba waweza kuishi siku 40 ukinywa maji. Waweza kuishi siku 7 bila chakula. Lakini pasipo tumaini hauwezi kuishi hata sekunde moja. Na kwa hivyo imani inaambatana na tumaini. Na tumaini ni uzima. Kwa hivyo ukikosa imani, wewe hauna tumaini. Na ndio unaona mtu anafika kiwango ya kuweza kujua kwa sababu haoni tumaini mbele. Haoni maisha haifai kwa sababu hana imani. Kwa hivyo anajua kwamba shida vile imenikabili hivi, njia tu ya kipekee ni kufanya nini? Ni kufa. Lakini imani unapokuwa nayo inakupa tumaini ambayo inakupa uzima. Ya kwamba hata kama napitia magumu, imani yangu inaniambia kwamba ninaona ushindi hata kama itachukua muda gani. Na ndio unaona Ibrahimu alivumilia.
Aha. Aha.
Aliahidiwa kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa.
Watabarikiwa.
Akangoja miaka 25 bila kuona mtoto, but imani yake ilibaki. Kwa imani Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda kamtoe mwanao. Na alipoenda kumtoa mwanawe pale mlimani, akiwa na imani ya kwamba hata kama anaweza nikitoa mtoto wangu kwa kafara, Mungu aliyeniwezesha kuzaa mtoto katika uzee bado anaweza kumrudisha tena kuwa hai.
Hiyo ndiyo imani.
Aha.
Nuhu akaambiwa mvua itanyesha na hajawahi kuona mvua. Na akaona kwamba nitajenga kwa sababu Mungu amesema mvua itanyesha. Nina imani ya kwamba mvua itanyesha. Licha ya kwamba sijaona, nina matumaini ya kwamba itafanya nini?
Itanyesha.
Itanyesha. Akajenga, akaingia na familia yake. Ndugu, bila imani hakuna kuishi katika ulimwengu huu.
Yeah.
Naam, hiyo ndio manufaa yake.
Asante sana mwalimu basi.
Naam.
Basi pengine mwalimu, pengine niongezee swali kidogo ili niweze kufahamu zaidi. Pengine niulize ni nini ambacho kinaweza ukishaipokea imani hiyo? Pengine niulize ni nini ambacho kinaweza kufanya imani hii iweze kupotea? Nini kinachoweza kufanya imani hii iweze kupotea? Kuna uwezekano imani hii iweze kupotea, imani hii ya kweli.
Aha.
Nini ambacho kinachoweza kufanya kwamba uweze kuipoteza imani hii mwalimu?
Aha. Kuna uwezekano wakati mmoja imani ikaweza kupotea.
Aha. Aha.
Ningependa tuweze kuangalia mfano katika kitabu cha Mathayo 14 ambayo tungependa kusoma.
Mm. Aha. Mm. Mhm.
Tukianzia 22 inatuelezea kisa kimoja. Kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Mhm.
Endapo utaanza kusahau neno la Mungu na kusoma neno la Mungu, hautaweza kuona imani iliyoandikwa itakayokupa tumaini.
Mm.
Na tumegundua kwamba maandiko yameandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hivyo tunapokosa kusoma neno la Mungu, kwanza inaondoka.
Mm.
Jambo la pili, majaribu.
Mm.
Majaribu yanapokuja kutusonga, wakati mwingine inajaribu imani yetu. Na wengi wanakata nini? Na tungependa kuonesha mfano huo kwenye kitabu cha Mathayo 14:22.
Wanakata tamaa. Ehe. 14:22 Biblia inasema.
Ya, wakati ambapo Yesu aliwaambia kwamba pandeni chombo mkaweze kuondoka.
Mhm.
Na walipoondoka kwenda ng'ambo ile nyingine, na walipokwisha wameondoka, wakapanda kuelekea.
Mhm. Mm.
Na walipofika katikati ya bahari, mawimbi yakapanda.
Mm. Mm.
Hebu tuanzie mstari wa 25.
Mm. Basi 25 basi ukianzia pale Biblia inasema kwamba
Kitabu ni cha Mathayo.
Ya Mathayo 14 mstari 24
Mathayo inasema kwamba
Haya, sawa.
tukiendelea. Naam.
24 basi 24 inasema kwamba na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda
Samani. Yesu akienda kwa miguu juu ya bahari.
Kwa miguu ndio bahari.
Haendelea.
26, wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Msiogope.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Malizia.
Kwa kumalizia pale 32 nasema kwamba nao walipopanda chomboni upepo ulikoma.
Asante. Hapa kuna kisa cha kipekee ya kutufundisha juu ya imani. Na umeuliza swali nzuri sana ya kwamba ni nini kinasababisha imani kukoma ama mtu aweze kukosa imani. Tunaona kwamba Petro alipokaribishwa, alipoona Yesu akitembea juu ya maji, akamwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu nitembee juu ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Lakini wakati mwingine tujiulize swali, kwa nini wale 11 hawakutembea kuuliza juu ya maji? Lakini Petro akachukua hatua ya kufanya nini?
Ya kutembea.
Ya kutembea. Yesu akamwambia, ni mimi, jipe moyo, fanya nini?
Tembea nami.
Tembea.
Tembea maji. Hebu angalia jambo ambalo Petro alifanya akiwa na imani. Aliweka mguu, hakufikiria wacha nijaribu kama naweza kutembea. Imani haihitaji kujaribu.
Aha.
Ni kuondoka tu na kwenda hewani, unaamua kwenda.
Ni kuondoka namna hiyo. Wakiambia wewe tembea hewani hapo bila kukanyaga chini na kushika juu, unaenda namna hiyo.
Kwa hivyo Petro alipotembea, kilichosababisha Petro imani yake kuondoka ni wakati aliona mawimbi yakivuma.
Akaanza kuwa na wasiwasi.
Akaanza, badala ya kuangalia Yesu, akaanza kuangalia
Mawimbi.
Mawimbi.
mawimbi. Na alipofika pale kwa kuona shaka, akafanya nini?
Akazama.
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 Kwa hivyo mwalimu, unataka kusema kwamba
Kwa hivyo naam.
tusipoangalia Yesu tunaweza kupotea kwa imani.
Tutapotea. Tayari unaona Petro alipoangalia, alikosa kuangalia. Yeah.
Imani ikawa yani ni kama network.
Ndio.
Unajua zamani network ilipokuja tulikuwa tunapanda kwetu huko, tunapanda mti. Unapanda juu, alafu unajaribu, unapiga simu, ukitingika kidogo namna hii, hiyo network inapotea hapo.
Inapotea.
Sasa
Haya, turejee kwa sasa mwalimu pale.
tunakuja sasa kwa Yesu.
Naam.
Tunapomuona Yesu, kumwangalia kama vile mtazamaji anatuona namna hii.
Naam.
Aha.
Ukimwangalia Yesu namna hii na uanze kutazama kando namna hii, basi umepotea.
Naam. Yeye alianza kuangalia shida, alianza kuona pepo zikivuma na akaanza kuona kana kwamba hawezi kufaulu.
Na ndio kumbe sasa anazama.
Ndivyo. Nataka kusema nini mwalimu?
Aha.
Cha mwanzo wa kuwa na shaka na kuweza kuogopa ni mwisho wa imani.
Na unapokuwa na imani, uoga inafanya nini?
Aha.
Na mashaka inaondoka.
Mhm.
Kwa hivyo kwa kuona shaka, imani ilianza kutoweka.
Mhm.
Na Petro akafanya nini?
Mhm. Mm.
Akazama.
Akazama.
Asante kwa kweli kuna tumaini ya kwamba hata kama utaona huyo shaka, alimuomba Yesu akamuokoa.
Mm. Ah. Pengine Mhm. Yeah.
Naam.
Hakika mwalimu, kuna jambo pale pia mimi nimeweza kujifunza ya kwamba Petro alipokosa imani na akaanza akauona ule upepo akashikwa na wasiwasi alipozama. Hivyo basi hata pia wewe mtazamaji unapokuwa na mashaka na unapozama, unapomwita Yesu yupo tayari atakushika mkono na ataweza kukuokoa kutoka katika shida hizo.
Amen. Amen.
Asante.
Ehe.
Nashukuru sana.
Mhm.
Asante mwalimu. Una jambo gani pia la kuongeza mwalimu? Nini kinasababisha pia mtu kuweza ku
Kutengana na imani.
Aha.
Aha.
Jambo lingine ambayo inaweza kusababisha watu kutengana na imani ni kupenda ulimwengu.
Mm.
Mtu akipenda ulimwengu anaweka imani wapi?
Mhm. Mm.
Kando.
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 Kwa mfano wale ambaye wanaajiriwa kazini, si imani ni kwenda kanisani.
Mhm.
Inasema namna hiyo na inafundishwa namna hiyo.
Namna hiyo.
Na ndio mtu wakati yeye ameajiriwa anaona ya kwamba sasa mimi nikiwacha kazi leo
Ehe. Chakula hii.
inakuwaje?
Ehe.
Pesa za siku ya leo itakwenda wapi? Na labda mdosi wake amemkaza yeye, anasema ya kwamba usipokuja kazini
Aha.
Ehe.
siku hiyo ya ibada ujue ya kwamba umepoteza.
Aha.
Sasa unapata mtu anawacha tu imani yake,
Yeah.
Mhm.
anasema wacha imani basi ikae, alafu mimi niendelee na nini?
Naam. Na ehe.
Niendelee na kazi. Kwa hivyo hiyo ni njia nyingine ambayo watu hufanya namna gani?
Wamejaribiwa.
Kupoteza imani.
Aha. Naam.
Mhm.
Wanapoteza imani.
Mhm.
Jambo lingine
Naam.
Mhm.
katika hiyo mambo ya kupenda ulimwengu iko kupenda fedha pia ndani yake.
Mhm. Mhm.
Bana Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wake ni wangapi?
Mm.
Ni wa 6,
Naam.
Mhm.
mstari wake ni wa 10.
Naam.
Anasema ya kwamba kuna watu wengi wamependa pesa mpaka hizo fedha zimewafaraganisha na nini?
Na imani.
Na imani. Mpaka wengine wameachana na imani kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Alafu nyingine ni mafundisho ya uongo. Mafundisho, walimu wa uongo huwatenga watu na imani ya kweli. Unaona sasa hiyo?
Mhm. Mm.
Mtu mwingine anaweza kuwa amejitolea kabisa, lakini mwalimu wa uongo akikufundisha wewe uongo na uamini hiyo uongo, utajitenga na imani ya kweli.
Mhm. Uongo. Aha. Uongo. Aha. Mm.
Hebu sikia hii andiko vile inasema.
Na utaanguka.
Naam.
Mm.
Timotheo wa pili mlango ni wa 4 mstari wake ni wa 3 na 4 na 5.
Timotheo wa pili. Mm.
Nzuri sana.
Ukianzia 3 basi Timotheo wa pili 4 inasema hivi: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Ndio. Ndio. Endelea.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Ndio. Amina. Biblia inasema ya kwamba utakuja wakati ambapo watu watakataa mafundisho ya kweli ama watakataa imani ya kweli, huku wakisikiliza walimu ambao wamejipatia kama makundi makundi katika vikundi vikundi hivi vyote, huku wakiwadanganya, wakiwaepusha wasije wakasikiliza iliyo kweli.
Aha, aha.
Ni kweli.
Masikio yao yanawasha wakati wanaposikia ukweli. Wakati wanaposikia uongo ndio utulivu wao unakuja. Lakini Mungu anasema ya kwamba tutulie na tudumu katika kweli, tufanya kazi ya Mungu.
Mhm.
Na imani ya uongo pia katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 4, okay, Timotheo.
Amen. Aha. Mhm.
Mhm.
Timotheo mlango ni wa 4 wa kwanza, mlango ni wa 4 mstari wake ni wa kwanza, ambaye anasema ya kwamba Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani ya kweli wakisikiliza mafundisho ya mashaitani.
Mhm. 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 Jitenga imani wakifuatilia mafundisho ya shetani.
Mm.
Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo ndio hatari sana.
Mhm. Hebu soma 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 mwalimu, alafu tuweze
Ama soma ya.
Basi 4:1 nasema kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakiisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
kuelekea pale tuweze kumalizia pale. Mhm. Naam.
Hiyo ndio hatari kubwa sana iko.
Ile ambayo iko mpaka na leo kwamba wengi wamejenga imani kwa mafundisho ya uongo.
Hatari kubwa sana sana. Ya.
Ndugu mpendwa mtazamaji, pote ulipo, tumegundua kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo inatarajia, na kwamba ni kwa njia kipekee twaweza kumpendeza Mungu ni kwa njia ya imani. Kitabu cha Warumi hapa inasema ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na neno lolote unalolitenda bila imani ni dhambi mbele za Mungu. Mtazamaji, kuna mtu ambaye yeye amekuwa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa, Yesu alipotazama imani ya wale waliomleta akasema, simama, jitwike godoro lako. Ndugu mpendwa, miujiza na maajabu inapatikana kwa kuamini Mungu wa kweli.
Jifunge katika neno hili la kweli. Na kitabu kinasema Ufunuo 14 mstari wake 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao washika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ya Yesu.
Imani yako iwe kwa Yesu, nawe utapata uzima wa milele.
Amen.
Amina.
Tuwe na imani ya kweli siku zote. Mungu akubariki hadi kipindi kingine.
Amina.